Je, unajua nyota yako inasema nini siku ya leo? Mzunguko wa mwezi huathiri maisha yetu zaidi ya unavyofikiria. Leo kuna neno maalum kwako. Habari za muda huu mabibi na mabwana. Ungana nami Saadilhabshy kupata utabiri wa nyota 12 siku ya leo Ijumaa tarehe 25 mwezi wa 7 2025. Tukianza na nyota ya Kondoo. Wewe ni fundi wa zodiac. Unapenda vitu vya kufurahisha na kujifunza jinsi ya kufanya vitu vipya, haswa kwa mikono yako. Utakabiliana na chochote bila mafunzo. Mwezi mpya wa leo unakuhimiza kuthamini na kuheshimu ujuzi wako au talanta zako za asili. Siku njema ya kujumuika na wafuasi wako ni leo, wala usingoje kesho. Tunaendelea na nyota ya Ng'ombe. Mwezi mpya ni fursa ya kufanya maazimio. Mwezi mpya wa leo ni fursa yako ya kufikiria jinsi ya kuboresha mahali unapoishi na pia jinsi ya kuboresha uhusiano wako na wanafamilia. Mawazo halisi pekee ndiyo itakufanya kuheshimika na itakufanya kuheshimika kuliko kufake life. Tukiendelea na upande wa nyota ya Mashuke. Mwezi mpya wa leo ni fursa kwako kutazama mtindo wako wa kuwasiliana. Wewe ndiye mtunzi wa maeneo ya zodiac. Hata hivyo, katika mazungumzo na wengine, je, unasikiliza wanachosema au unangoja tu zamu yako ya kuzungumza? Fikiria kuhusu hili. Ongea kilicho na faida kwa wengine licha ya ujanja wako. Ugumu wa kutafuta utakuwa wa wastani, kwa hiyo jibidihishe. Tunaendelea na nyota ya Kaa. Wewe ni mtu makini wa kuhifadhi pesa. Mwezi mpya wa leo ndio mwezi mpya pekee mwaka mzima unaofanyika katika money house yako, kumaanisha kuwa ni fursa yako ya kufikiria jinsi mali yako na mali yako ya kibinafsi inavyokufaidi au la, unaweza kufanya nini ili kuboresha mambo yako. Tukiendelea na utabiri wa nyota ya Simba. Leo mwezi mpya pekee katika ishara yako mwaka mzima unafanyika. Hiyo ina maana kwamba hii ndiyo fursa nzuri ya kujitizama kwa uhalisia kwenye kioo. Na ujiulize, unafikiri nini kuhusu taswira unayounda kwenye ulimwengu wako? Unaweza kufanya nini kuboresha hali yako? Wanaokutegemea ni wengi. Mawazo chanya yatakufanya uzidi kufikiria kwa ugumu. Tunaendelea na utabiri wa nyota ya Mashuke. Mwezi mpya wa leo hufanya siku hii kuwa bora ya kufikiria kuhusu mambo ambayo unaweza kukataa kushughulikia au kukandamiza. Unaweza kujiuliza, ni katika sehemu gani za maisha yangu ninajishinda zaidi? Ninawezaje kudhoofisha mambo ambayo ninataka sana kutimiza? Tunaendelea na upande wa nyota ya Mizani. Leo ni nafasi yako ya kufikiria marafiki unaotaka kuwa nao katika maisha yako. Je, unawafikia watu au unatarajia waje kwako? Je, utafanikiwa kweli maishani mwako? Jibu ni ndio. Hakika yako nyota yako itang'aa. Chukua juhudi za kutafuta kile kinachokurejesha. Tukiendelea na upande wa nyota ya Nge. Leo mwezi mpya pekee katika kilele cha chati yako mwaka mzima unafanyika. Huu ndio wakati mzuri wa kuhesabu Na ujiulize kuhusu mtazamo wako kwa watu wenye mamlaka, wazazi, wakubwa, polisi, mahakama au serikali. Pia, je, unaelekea upande unaotaka kwenda? Hakika, huwezi kwenda kule unapotaka kwenda bila ya nguvu za ziada. Tunaendelea na upande wa nyota ya mshale. Kila mwezi mpya ni fursa ya kufanya maazimio. Leo ni siku nzuri ya kutathmini elimu na maarifa yako. Je, una mitazamo kuhusu wewe mwenyewe na elimu ambayo inazuia mafanikio yako? Je, mfumo wako wa imani unakusaidia au unakuzuia? Ni jambo jepesi sana, si la kujiuliza mara mbili kichwani mwako. Tukiendelea na upande wa nyota ya mbuzi. Hii ndiyo siku bora zaidi mwaka mzima ya kutathmini hali yako ya kifedha na deni. Kwa mfano, je, kuna uwiano mzuri katika maisha yako kati ya kutegemea rasilimali zako mwenyewe na zile za watu wanaokujali au kazini? Je, unatumia vibaya mali yako? Njia nzuri ya kupita ni pale unapoona penye manufaa zaidi na wewe. Tunaendelea na nyota ya ndoo. Mwezi mpya leo ni siku nzuri ya kufikiria kuhusu mahusiano yako ya muda mrefu. Una imani gani kuhusu mapenzi? Unamalizaje sentensi hizi? Kile wakati wanaotaka kutoka kwangu ni, au kila ninapojihusisha na uhusiano huwa, jibu unalo. Keti vizuri na tafakari. Tunaendelea na nyota ya samaki. Tumia mwezi mpya wa leo kuweka malengo kuhusu mazoea ya kufanya kazi, mitizamo na utenda kazi kazini mwako. Je, unafanikiwa kwa kufanya kidogo uwezavyo? Je, unafanya kazi vizuri chini ya hali gani? Jinsi unavyofanya kazi huathiri hali yako ya kiheshima na kadhalika. Chukua hatua chanya ili uweze kupata mafanikio. Usiache kufollow akaunti zetu za mitandao ya kijamii kama TikTok, Facebook, YouTube na kadhalika. Akaunti zote tunatumia jina moja tu la Saadilhabshy. Namba zetu za simu ni 0776777019. Zawadi yangu kwenu mliozaliwa siku ya leo tarehe 25 mwezi wa 7 2025. Saadilhabshy anashiriki vyema kabisa siku yako ya kuzaliwa. Wewe ni mwenye nguvu, mwenye huruma, wewe ni mtangazaji mwenye shauku ambaye huwalinda wengine. Mwaka huu unahusu kujenga misingi imara katika maisha yako. Urahisi utakuwa ufunguo. Jali afya yako, mazoezi ya kimwili yatakuwa muhimu sana kwako. Gundua sanaa ya kijeshi au yoga, usipoteze nafasi. Siku njema na bye bye.